Hivi kuna msanii gani anaweza akafanya mziki bila uchawi? Hmm?
Kweli?
Kwanza huwezi ukafika mbali.
Mm.
Kwa majina naitwa Shunaila
Mm.
au unaweza ukaniita Shunaila TZ, jina langu la muziki.
Mm. Okay. Unaimba.
Ndiyo.
Mimi natamani kufahamu kabla hatujafika sasa hivi kutoa nyimbo zako nini. Nilikuwa natamani kufahamu kwamba ulianzaje safari yako ya mziki?
Kwa kweli mimi safari yangu ya muziki
Mm.
ni mimi nahisi ni kipaji changu, maana tangu nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana kuimba,
Mm. Mm.
kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana kuimba nyimbo za dini kama kawaida nilivyokuwa mdogo.
Ndio. Mm.
Nilikuwa naimba kwaya kanisani.
Mm.
Yaani kiufupi nilikuwa ni mwimbaji tangu zamani. Lakini
Mm.
nilivyofikisha umri wa miaka kama 10 hivi nikajikuta napenda sana mziki wa Bongo Flava.
Mm. Mm.
Mm.
Kutoka mziki wa kanisani.
Eh,
Familia yako ilikuonaje?
kwa kweli familia yangu mimi hawakupenda kabisa hiki kitu ninachokifanya.
Mm.
Kwa sababu wazazi wangu mimi ni wameokoka, ni walokole, hawapendi kabisa vitu kama hivi. Kwa hiyo wazazi wangu walinitenga, ndugu zangu walinitenga kwa sababu hawapendi hii kitu ninachokifanya.
Ah, so sad sana. Mtazamaji wangu, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, ni story, anatupa story yake furu kabisa ya maisha yake toka alivyoanza mpaka alipofika kwa sasa hivi. Tutafahamu vitu vingi, najua tutajifunza vitu vingi. Umesema wazazi wako ni watu wa dini sana, na of course walikuwa hawapendi kitu ambacho ulionyesha kama kukengeuka unavyosema wewe, na wazazi wengi huwa wanaona kama kweli unakuwa unakengeuka kwa sababu unatoka kwenye misingi ambayo wao walikuwa wanaiamini kama ni sahihi. Wewe ulichukuliaje?
Mm. Kwa kweli mimi niliwapotezea tu.
Mm.
Kwa sababu gani? Mimi tayari nishakuwa mtu mzima, sio mtoto tena.
Mm.
Ndio maana zamani nilivyokuwa mtoto nilikuwa nafuata misingi yao, nafanya chochote ambacho wananiambia. Lakini sasa hivi mimi nishakuwa mtu mzima, waniache na mimi nifanye maisha yangu.
Mm.
Eh.
Nimeona katika peji zako za mitandao ya kijamii una followers wengi sana.
Mm.
Najua watu wanakufuatilia sana. Hivi ni zile hujapost kweli au hujafanya chochote?
Eh, jamani la mtangazaji.
Mm.
Eh, jamani maswali mengine magumu.
Mm. Ulifanya fanyaje mpaka kufika pale?
Kwa kweli nimefight sana mpaka nikafika pale. Yaani nimepambana. Nimepambana sana.
Hakuna rafiki yako yote ambaye alishakushawishi labda ukawa mimi nahisi kuna uchawi.
Yes, uchawi lazima uwepo. Hivi kuna msanii gani anaweza akafanya mziki bila uchawi? Hmm?
Kweli?
Kwanza huwezi ukafika mbali.
Mm.
Au tuache tu jamani.
Ah, niambie.
Kwanza hakuna msanii ambaye hata hao wasanii wakubwa wakubwa au siwezi kuwataja kwa majina,
Mm. Mm.
sidhani kama hapo walipofika wametumia nguvu zao wenyewe, sidhani.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo unataka kunihakikishia kwamba umetumia vitu vitu kidogo.
Ndiyo, hiyo ni kawaida.
Nani alikushawishi au nani alikupeleka huko?
Kwanza
Mm.
alionishawishi mimi ni rafiki yangu.
Rafiki yako kabisa.
Eh, ni rafiki yangu kabisa wa damu.
Naye ni mwanamuziki.
Hapana, yeye sio mwanamuziki.
Mm.
Ila tu alinishawishi kwamba rafiki yangu, ukitaka kufika mbali katika huo mziki, unatakiwa ufanye mambo fulani.
Mm. Mm.
Maana ukisema uende tu hivyo kichwa kichwa,
Mm.
kipaji chako kinaweza kikaenda na upepo. Basi mimi
Wabaya watu.
Eh, walimwengu wabaya sana.
Ulivyoenda kwa mganga, mimi najua tu lazima ulipitia huko. Mganga alikupa masharti gani? Yaani wewe alikupa masharti gani yani mpaka ufanikiwe? Au sio? Hiyo tufungue kidogo.
Kwa kweli alivyonishawishi kaniambia niende kwa mtaalamu, mtaalamu fulani sijui alikuwa anapatikana sehemu fulani hivi.
Mm. Mm.
Kwa Kuna siku akanipeleka, aliponipeleka tumefika pale, nilipofika pale kwa mganga nilikuta masharti magumu sana. Ila kwa sababu nilikuwa natamani niwe mwanamuziki mkubwa, mimi nilikubaliana na yale masharti ambayo alinipa yule mganga, ila ni masharti magumu sana.
Yapi?
Mganga aliniambia hivi, kuna sharti ambalo alinipa. Sharti la kwanza ambalo alinipa kwamba niende Kariakoo pale katikati, niende nikavunje nazi. Mimi nikaona mbona hayo masharti ni magumu sana. Basi niliporudi nyumbani nikajifikiria. Zile nazi nilikuwa nimeshapewa tayari na mganga. Nikabeba zile nazi zangu nikaenda zangu wapi? Kariakoo. Ili niende nikavunje saa 6 mchana, maana aliniambia niende saa 6 mchana. Aliniambia usiku haiwezekani. Basi mimi nimeenda zangu saa 6, nimefika pale, nimekuta watu wengi, watu kibao nakwambia. Si nikashindwa masharti jamani ambayo alinipa mganga. Nilivyoshindwa ikatakiwa nirudi tena kule kwa mganga. Nilivyorudi akanambia nataka nikubadilishie masharti. Nikamwambia sawa, bora unibadilishie maana yale ni magumu sana. Basi yale alionibadilishia bora hata yale ya mwanzo. Akanipa sharti nyingine tena, ile yani ni gumu sana jamani, hadi aibu.
Masharti gani? Ipi?
Aliniambia hivi, niende huko huko Kariakoo katikati. Yani katikati. Hiyo hiyo saa 6 mchana niende nikaoge katikati ya watu.
Saa 6 mchana.
Yani nikaoge nikavue nguo zangu zote nioge pale na watu wakiwa wananiona.
Hiyo zito, bora turudi la kwanza.
Ndio hivyo.
Kwenye maisha kuna vitu vingi sana. Najua umejifunza vitu vingi pia na najua unafanya vitu vingi pia. Nini ambacho kinakufundisha kwenye maisha yako ya sanaa?
Kinachonifundisha kwenye maisha yangu ya sanaa, yani usikate tamaa. Lakini pia usiwasikilize watu. Kama una kipaji fulani unaona unaweza kuifanya na kikaja kukusaidia kuingizia kipato, usije ukasikiliza maneno ya watu, maana walimwengu ni wabaya sana. Ushangaa mtu anakuambia unaimbaje mziki? Watu wengi wamepambana na mziki lakini hawajafika popote pale. Kwa mimi hapa nawashauri mtu yoyote, ukitaka kufanya jambo lako usimsikilize mtu, unatakiwa usikilize moyo wako.
Au tamani kutuimbia kidogo?
Niimbe nini?
Si nyimbo zako, nyimbo yako hata moja.
Sawa. Ila nitaimba tu kwa ufupi, sio lazima eti niimbe sana.
Hiyo hiyo akapela ya.
Habibi, Merisi, wanitibu maumivu, usinitupe chini, nami nina wivu, tena wewe ndo kipendalo. Na ngoja niishie tu hapa.
Kipendalo nani? Ulimwandikia nani Kipendalo?
Mtangazaji unanifurahisha.
Kipendalo wako nani?
Kipendalo wangu. Mimi kipendalo wangu ni mamangu.
Basi basi. Sasa kwenye maisha ya wasanii ni msanii gani ambaye una yani kama role model wako?
Kwa kweli mimi role model wangu ni wasanii wengi sana. Mimi siwezi kuwataja kwa sababu ni wengi sana. Wasanii wengi sana wa kike.
Hutaki kuwagombanisha?
Kwa sababu mimi nawapenda wote.
Wengi wapi? Nani?
Mimi nawapenda wote bana, mimi siwezi kuwagombanisha.
Wa kwanza.
Sasa nikianza kuorodhesha hapa siwezi kumaliza leo.
Bwana mtazamaji wangu, najua tunapiga story na of course tunaendelea kujifunza vitu vingi sana, tunaweza kufahamu vitu vingi sana. Najua kwenye maisha haya tunapitia vitu vingi na of course tunajifunza vitu vingi zaidi. Umeshakuwa msanii, wazazi wako umesema walikuwa kama hawakubless hivi. Sasa hivi wanakuchukuliaje? Kwa sasa hivi achana zile na mwanzo.
Ya unajua wazazi bana.
Sasa hivi mimi wananichukulia tu, yani pamoja na kwamba walikuwa hawapendi, lakini sasa hivi walivyoona tu nimeanza kupata pesa, basi mimi ndo nimekuwa tegemeo lao.
Mm.
Wananitegemea kwa kitu chochote. Shanga mwanangu, naomba nitumie kitu fulani, basi na mimi nawasaidia, sina kinyongo nao, kwa sababu na wenyewe pia ni wazazi, walikuwa wananisaidia ili nipite katika njia nzuri.
Mm. Mm. Mm.
Walikuwa hawataki mwanao nipotee.
Mpaka sasa hivi hakuna lebo yoyote ambayo ishawahi kufuata labda inafanya kazi na wewe au watu wakubwa,
Hapana.
ila unatamani.
Natamani sana
Unatamani kufanya na nani kazi?
msanii yoyote ambaye atataka kufanya kazi na mimi, mi nitafanya naye, siwezi kuchagua.
Yupo unamtamani sana. Unajua kuna ambaye unamtamani sana, yaani kwamba huyu hata sasa hivi akiniDM hapa mimi nafanya kazi.
Jamani. Yaani ni wengi tu, kina Nandy, Ruby,
Basi nishajua kumbe favorite wako ni nani?
wengi tu. Na wengine pia.
Ila wa kwanza nani?
Ndiyo.
Wanamuziki wengi huwa wanajihusisha na mahusiano. Mpenzi wako ni mtu maarufu au sio mtu maarufu?
Mi naomba tuache kuongelea hayo bana. Hayo siwezi kuelezea leo.
Sasa mashabiki zako wanataka,
Hapana, hayo siwezi kuyaelezea leo.
unamficha.
Kwanza wewe unajuaje kama nina mpenzi au sina? Maana haujaniuliza.
Ah, okay, upo single, upo single.
Haujaniuliza kama nina mpenzi au sina.
Upo single, upo single.
Hayo tuyaache kwanza.
Ah, umesema ni sijakuuliza, sasa nimekuuliza.
Siwezi kujibu leo. Maanake wewe umekuja tu direct kwamba yeye mpenzi wako ni mtu wa nini sijui.
Upo single, upo single.
Hayo tuachane nayo kwanza.
Kwa sababu nakumbuka nyimbo zako umesema unakuwa unamsifia habibi wako. Kwa hiyo maana yake habibi wako anachokufanya ni kitu gani, iko na ni mtu gani?
Mi nafikisha ujumbe kwa jamii.
Kwa mabibi wa wenzio. Kwa mahabibi wa wenzio ndo nawafikishia.
Itajulikana hapo hapo.
Tumeona nyimbo zako unafanya vizuri sana. Unatarajia kuachia nyimbo yako lini? Na itakuwaje?
Nyimbo yangu
Music video au audio?
natarajia kuachia audio yangu mwezi sasa hivi leo ni
Mwezi wa 5.
natarajia kuachia video yangu mwezi wa 6 mwanzoni kabisa.
Video na audio au itakuwa ni audio peke yake?
Natarajia kuachia kwanza audio then nitaachia video.
Hivi majina yako ambayo unatumia kwenye mitandao ya kijamii ni yataje? Mimi nayajua, sasa najua anayekutazama pia.
Mimi majina yangu natumia Shunaila Music. Mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram, YouTube pamoja na mitandao yote.
Hivi toka uanze maisha yako, achana na masuala ya muziki, kuroga masuala yako ya muziki, ushakwenda kwa mganga? Yaani achana hiyo mara kwanza, hiyo sisi ndo hivi kwa ndo mara ya kwanza alipofika rafiki yako.
Ndio ilikuwa mara ya kwanza.
Kwa hiyo hujakwenda kwa mganga kabisa?
Yaani nilikuwa sijawahi kabisa.
Uongo.
Kweli yani nilikuwa sijui. Si unajua nimeshakwambia mimi hapa nimekulia katika sheria za dini. Mamangu ni mlokole, babangu pia ni walokole.
Kwa hiyo hujakwenda kuroga yani kwa ajili ya biashara zako binafsi tofauti na muziki?
Sijawahi kwa kweli.
Kwa nini? Unaamini uchawi, hauamini uchawi?
Yaani hapo sijui nizungumziaje.
Au unaamini tu uganga kama uganga uchawi? Hivi uganga ni uchawi sio uchawi?
Hapana, uganga sio uchawi.
Uganga ni mwingine. Ushirikina ndio uchawi.
Na ushirikina pia sio uchawi.
Nini?
Uchawi ni uchawi na ushirikina ni ushirikina.
Mwaka unavijua vizuri vitu vikubwa sana.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo namwambia mtazamaji wangu ambaye anakusikiza kwa sasa hivi, mwezi wa 6 unamwahidi. Hujamwambia tarehe au ndo mwezi wa 6 any day kwamba utampa vitu vizuri.
Mwezi wa 6 Jumamosi itakuwa ni Jumamosi.
Mwezi tarehe ngapi?
Jumamosi kabisa ya mwanzo wa mwezi wa 6.
Wiki ya kwanza.
Yes, tuseme wiki ya kwanza.
Kwa kikubwa wakasubscribe ili.
Maana sijajua itakuwa tarehe ngapi.
Okay.
Ila nitawaambia.
Wa stay, wakae mkao wa kula, maana wasikilizie.
Yani kaeni mkao wa kula, sikilizeni tu.
Wanawe kabisa.
Yani kabisa yani. Maana nataka nitoe kitu cha moto hatari ambacho hakijawahi kutokea dunia hii.
Habibi. Umwambia bibi.
Jamani.
Una nini ambacho unatamani kutuambia labda sijakuuliza afu natamani ushare na sisi mashabiki zako?
Mimi naombeni tu mashabiki zangu, endeleeni tu kunisapoti. Natamani sana support yenu, maana mimi bila nyie siwezi.
Wanakupigia?
Nitapokea baadaye.
Mbona kama namba ni sawa bibi?
Hapana, namba yenyewe haina hata jina. Namba ngeni.
Bwana, mimi na nikutakie siku njema uliotufuatilia kutoka mwanzo mpaka sasa hivi. Tulikuwa tunapiga story bwana na msanii alijichukulia umaarufu mkubwa kwa kipindi hichi hapa. Umesema tu nani majina yako kwenye mitandao ya kijamii?
Naitwa Shunaila Music.
Spelling.
S H U N A Y L A. Music inajulikana M U.
Ah, muziki, muziki kabisa, music. Bwana, tulikuwa tunapiga story na Shunaila, ametuambia vitu vingi sana na of course amefunga vitu vingi, najua vipo ambavyo vinakujenga, vipo ambavyo vitakuimarisha wewe ambaye ni msanii mchanga na of course unataka kuchipukia kwenye game. Kikubwa make sure pia una subscribe hapa hapa, unabaki hapa kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi, na sisi tutakupa taarifa zote za burudani, za siasa na zote ambazo unataka kuzipata wewe mtazamaji wangu. Make sure unabaki hapa hapa then una subscribe. Asante.